Kama kila mtu angeliweza kusimamia hayo na akayatii haya. Sasa shida ninayopata mimi ni je, haya mambo tunakubaliana haya ni mambo ya kitaifa, yako kwenye PGO, lakini yako kwenye sera ya habari ya nchi. Mimi napata shida. Mwaka 2014 sisi tuligoma kufanya biashara nchi nzima kabisa, na wengine tulikamatwa, na kwa bahati nzuri baada ya kukamata mwenyekiti wetu wa nini, na tukawalipa hela tukisaidiana na Luhaga Mpina. Kesho yake tumeamka hakuna habari yoyote, hata gazeti moja wala televisheni iliyothubutu kuandika zile habari. Pale Dodoma kwa watu waliokuwepo kipindi kile, yaani ukifika tu ni mgeni unahisi kwamba hapa kuna jambo lisilo la kawaida, kwa sababu nahisi kama maaskari wote wa mikoa yote ilikuwepo pale. Hata mimi niliyebaki kama mwenyekiti, unakwenda kuwatangazia wafanyabiashara pale nje, unaona kabisa kwamba kila wafanyabiashara 10 wana askari 5. Na tulipokuwa tukiwauliza wanasema jambo hili lina public interest. Tunawauliza waandishi wa habari, bwana, ilikuwaje? Wanasema bwana, wahariri wa habari walisema mtu atakayetoa hata kwenye mtandao wa kijamii hakuna kazi. Sasa ndio najiuliza, kwa sababu kweli kama makubaliano ya namna hii yapo na midahalo hii inafanyika, nchi hii ingekuwa na amani, tungekuwa tunafikia kitu kinachoitwa amani, na si amani tu, amani ya kweli. Amani ya kweli sio ile tunayoitafuta kwamba sasa kuna mwingine huko anapiga mabomu, lakini afande pale mtoa mada anasema tunajenga nyumba moja tusigombee vitu. Fine, sina shida na hilo. Lakini hii nyumba ikiisha mimi nakaa wapi na wewe unakaa wapi? Yupo wa kuishia sebuleni, mwingine ataingia mpaka chumbani, mwingine atakuwa mlinzi huku nje. Nyumba ni moja. Sina shida na hilo. Nyumba ni moja. Lakini kisha wewe unakaa wapi na mimi nakaa wapi? Yanafanyika katika serikali zetu na hata jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaweza likawa zuri, lakini ikiwa mhalifu naliona kama ni jeshi la mashetani. Ingawaje kule wako watoto wetu, wako ndugu zetu, lakini mimi ninachokiamini kwamba wanafanya kazi nzuri sana sana, na kuna wakati huwa napata nafasi ya kuwatembelea. Kwa mdahalo huu unaweza hata kujiuliza kwamba kwa nini mdahalo kama hii haikuwa ikifanyika mapema? Kwa sababu kama ingelikuwepo inafanyika mapema na kwa mtiririko huu, nadhani kila mtu angekuwa salama. Hakuna mtu ambaye angekuwa anamchukia mwenzake. Labda tu mimi mashaka yangu katika hili, licha ya kuwa mdahalo ni mzuri, nimeupenda, lakini huwa tunafika kule mbele, haya makubaliano ya midahalo hii ambayo umeweka hapo kama mnayaweka hapo kama majumuisho, kuna wakati huwa yanakiukwa. Na ukimuuliza askari anayeshughulika na hilo, anakuambia hili lina maslahi ya serikali, maslahi ya umma. Licha ya kuwa tumekubaliana hapa, kama yangekuwa yanatekeleza kama yalivyo hapo, nadhani tusingekutana kwenye kikao chochote cha kulaumiana, kisingetokea hicho kikao, isipokuwa tungekuwa tunakutana hapa tunapongezana kwa kazi nzuri. Kama kila mtu angeliweza kusimamia hayo na akayatii haya. Sasa shida ninayopata mimi ni je, haya mambo tunakubaliana haya ni mambo ya kitaifa, yako kwenye PGO, lakini yako kwenye sera ya habari ya nchi. Mimi napata shida. Mwaka 2014 sisi tuligoma kufanya biashara nchi nzima kabisa, na wengine tulikamatwa, na kwa bahati nzuri baada ya kukamata mwenyekiti wetu